So Laikipia wamekuwa wakiuza zile mandae zao, unajua tule tu vitu tunakangani tu ni watu wa smokie.
Mm. Mm.
Alafu apparently hazijakuwa zikisell vile walikuwa na expect. So hizo smokie, gari za smokie, kwa mtu yote hazijui, Laikipia County, I think was during the previous governor's regime, they decided they were going to start a car manufacturing plant in Laikipia.
Mm. Mm-hmm.
And then they sat down, a full board meeting where the governor was there, a bunch of MCAs and other stakeholders, and they decided walikuwa wanaenda kuita hii gari BJ50.
Mm-hmm. Be
Yes. So inamaanisha hii gari, alafu saa gari yenyewe watu ukisikia hiyo jina yake,
Maybe there was a cost of approving it.
yeah. Alafu sasa shida ni hii gari ukiendesha utahisi ni kama unalamba mboo 50, mboo 50, ama unanyonya mboo 50. Unajua hivyo?
Eh.
Like hiyo gari it, 'cause sometimes you look at a car, eh?
Mm.
'Cause kaa saizi kitu imenifurahisha ni in the past, I'd say, not even, let's say in the past 10 years, eh?
Mm-hmm.
Kenyans have started moving from being strictly Toyota na Nissan, sindio?
Mm.
So we've started seeing other cars. Nakaa kuna gari, yeah, kuna gari mufurahia kuona kwa barabara mostly nakuaga this Mazda CX-5.
Yeah, there's like a Mazda there. Porsche. Mm. Mm.
CX-5 is my favorite. Kuna CX-3, alafu I think nishaona ka CX, ilikuwa ni CX-7 ama CX-7 nimeona kwa ads za US. 'Cause pia kuna CX-7, najua hivyo.
Mm.
CX-7 is huge, eh?
Mm.
So yeah, nishaonaga CX-7. So was it the one that was huge kweli? 'Cause hii CX-7 on hapa si huge vile nafikiria.
Mm.
But yeah, I've seen also CX-7. I don't know if it was huge, but CX-5 was my favorite. And when you look at those cars, you're like, I'd want to drive that. Unacheki?
Yeah.
But ukiangalia BJ 50, how get your feeling?
Mm.
Like ni gari utaogopa kuingia ndani, 'cause vile nishaisemaga hii story, like utaogopa kuingia ndani 'cause unless unaingia ukicheza ngoma ya Ndovu Kuu Tetanus, like gari hata inaweza kupatia tetanus.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu ile ni gari ikiwa involved in an accident, hakuna chance una survive.
Mm. Mm.
Like ukisurvive utakuwa samosa.
Mm. Actually, it's funny. They made something that is unroadworthy. Watengenezaji kitu hata hizi pewa license.
Yeah. I think, but hapa Kenya tunakuwaga na ujinga zingine, so I think it's walikuwa wanaenda kuipatia license.
Eh. Mm. Mm.
Yeah. So ni upuzi fulani.
Hata ziko approved Laikipia, man. Mm.
Yeah.
Have a long way to go.
Yeah. Lakini unajua kile nashindwa, like these are rational human beings, eh?
Eh, eh.
Like let's look at that Laikipia governor.
Mm.
Laikipia governor akiona nikibonga juu hizo magari atafikiria nabonga juu yake juu ya 'cause yeye ndiye alikuwa anaishi na founder. Anga ule founder mwingine. Kumbuka founder, ule founder wa Ghetto Radio ule.
Which founder?
Unaona?
Oh, okay.
Ule Christopher Columbus wa Ghetto Radio.
Oh, the lawyer.
Yeah, soja Christopher Columbus.
Mm.
Anaitwa Nderitu Mureithi.
Mm.
Yeah, so Nderitu Mureithi ndio alikuwa nini? Alikuwa aliapprove hizo mandai.
Mm.
Yeah, and I still sometimes I still sit down and I wonder like how would you approve such cars? Sa hiyo UG unajua kuna magari zao and they look better than hizi zetu.
Mm. Mm.
UG kuna magari zao and they look,
Na si ati they are in, okay, tuseme when it comes to innovation na nini, si ati wako that advanced. Let me use advanced, yes, kutuliko.
yeah. What UG Uganda?
Mm.
Yeah, of course tunakuaga like Laikipia looks like Nakuru, unajua.
Mm.
So at Laikipia no, nini? Kampala looks like Nakuru.
Mm.
I think even Nakuru looks better than Kampala. So
Yeah.
that's the, but the cars zinatoka kwao, they are much better than hizi za whatever, BJ 50.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay.
So kuna hiyo they approved it.
Mm.
They opened a whole factory with it.
Mm.
I'm like,
Na si, not even about approving it, even the price tag.
yeah, it was supposed to be 450,000.
Yes.
Alafu nani, Victor Mwai anasema eri hata Mobius. Buda, Mobius waga gari kali jo.
Mm.
Sidanganyike jo. Mobius ni gari kali. Hata endo search ile video ya nani akiendesha Mobius.
Mm.
Anaitwa nani?
Larry Madowo akiendesha Mobius. Mobius ni gari kali. Alafu apart from Mobius kuwa gari kali, haikuwagi Kenyan, it's not fully Kenyan, it's a Chinese car, but so hapa Kenya tunajidanganya. So in China I think it's called a different name. So in Kenya it's called Mobius, but it's actually not a Kenyan car. Mobius, wacha niandike China. Wacha nione what in China, what is it called? Mobius is a whatever. Okay, kuna hiyo Mobius, yeah. So it's a Chinese car. I don't know what it's called. Of course Mobius waga, like another thing about it is waliiba nini, waliiba design ya nini, waliiba design ya Jeep. So kuna time unaweza from certain angles, you think like it's a Jeep and it's not a Jeep, but it's actually a good car. Huwezi compare na hii ujinga hii ingine. Yeah, like, unless haujui vile BJ50 uka. Yeah, so nini, so yeah, kuna mse wa Conversations alishaiandikaga, kaandika, "The Mobius 3 is not a made in Kenya product. Sorry to spoil the party. There was a lot of excitement about the Mobius 3 being a flashy vehicle that's made in Kenya. Well, turns out it's just a rebadged Chinese bike." Ayo, oh damn. I think even this is where the Kenyans got their name. Oh damn, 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 damn. Hapa ndio ni wasee wa Laikipia walipata jina, 'cause in China inaitwa Bike, BAIC BJ40, and it's made by the Bike Motor Corporations. Yeah, so gari yenyewe ni BAIC BJ40. Yeah, hiyo ndio, na bado iko na Mobius badge ikiwa huko China. So hiyo company inakuwaga Chinese car manufacturer based in Beijing, China. Yeah, so that's your car. So in Kenya we call it a Mobius, in whatever it's called that. Alafu another thing about it is, as I said, it looks very much like a Jeep, but it's not a Jeep. But if you get like a good one with good specs and everything, it looks really good, and yeah, it drives. But saizi juu ya rate ya dollar and the fact that it's a Chinese car, they've actually wamerusha price yake juu. So I don't know if it's still worth buying, but at some point I was wondering whether ilikuwa worth buying like an 8-year-old car at 3 million while you could buy a brand new whatever car at najua a brand new car at 3 point something. But I saw ni kama wameboost bei yake saizi. I think a Mobius saizi inatokea, it's coming to around 5.3 M. So yeah, I don't know if it's still worth it. At some point it was worth it. Saizi nashindwa kama iko worth it. So yeah, so vile unacheki Mr. Ian, kuna vile ana fight sleep, yani he's fighting sleep. Inaweza bidi maybe tuhepe mapema leo, 'cause vile unasikia hakurara, but wacha.